These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do thus no wrong. Allahumma ballighna.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, karibu sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha MISHWAARI. Mimi naitwa Rajab Msami na leo tumekuja maeneo ya Gongo la Mboto, Dar es Salaam. Tukiwa katika mizunguko yetu tumekuja kumfuata shekhe ili aweze kujumuika nasi katika mizunguko ambayo ndani yake tutakuwa tukifanya mazungumzo ambayo tunaamini wewe unayetutazama utaweza kunufaika nayo. Na huku Gongo la Mboto tumemfuata shekhe wetu, si shekhe mwingine, ni shekhe wetu almaruf Sheikh Amir Hofu. Tutakuwa naye leo katika MISHWAARI. Unataka kufahamu atazungumza nini wakati tunazunguka? Nikusihi sana uwe nasi na utusikilize kwa umakini. Sheikh Amir, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana katika MISHWAARI, na moja kwa moja bila kupoteza wakati nikupe fursa uweze kuwasalimia watazamaji wetu, lakini hali kadhalika uweze kutueleza katika mizunguko ambayo tutafanya, basi kipi ambacho unaona leo utakizungumza ama tutakizungumza ili watazamaji wetu na umma mpana wa Kiislamu uweze kunufaika.
Alhamdulillah, kwanza niseme niwasalimie watazamaji.
Naam.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hakika leo kwa sababu tuko ndani ya mizunguko na kwa sababu kipindi chenyewe ni cha kuzunguka na kuongea yale ambayo kwa hakika tunayaona yataleta faida, nimeonelea kwa leo tuyazungumze mazungumzo aliyoyazungumza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na masahaba zake.
Naam. Wa alayhi wasallam.
Siku moja Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na sahaba zake watukufu Sayyidina Abi Bakar na Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman na Sayyidina Ali, baada ya kipindi cha swala fulani alitoka kwenda kumtembelea ndugu yake Sayyidina Ali, na kama inavyofahamika kwamba Sayyidina Ali alikuwa amemuoa binti wa Mtume Bi Fatima.
Wa alayhi wasallam. Naam. Ndio. Ndio. Fatima, naam.
Habari hizi tunazozizungumza ziko ndani ya, amezieleza mwanachuoni mkubwa Ibn Hajar katika kitabu Al-Munabihat. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya safari yeye na masahaba zake kwenda kumwangalia binti yake kwa Sayyidina Ali.
Sallallahu alayhi wasallam.
Lakini kama ilivyo kawaida, Mtume sallallahu alaihi alikuwa akiwatembelea kama ilivyo safari hizi watu wa TV Africa mnavyotembea.
Tunavyotembea.
Kwa hiyo mko ndani ya mafunzo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naam, naam. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam kabisa.
Bwana Mtume sallallahu alipofika kwa Sayyidina Ali, Sayyidina Ali alikwenda ndani kwenda kumwambia Bi Fatma kwamba wamekuja wageni. Bi Fatma akamuuliza wageni wenyewe ni kina nani? Akamwambia amekuja babako ambaye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Basi Bi Fatma akafurahi kumpokea baba yake, lakini akiwa na masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allah.
Kama ilivyo kawaida, unapokwenda kumtembelea mtu yeyote, na kwa vile Mtume alikuwa anamtembelea mwanae binti yake, akahangaika ndani ya nyumba kutafuta kitu cha kuwakirimu wageni wake. Katika ile ikram akajikuta ndani ya nyumba ana asali, na kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipenda asali, Akaitayarisha vizuri, akachukua sahani nzuri, akaweka ile asali, alafu akamwambia Saidina Ali, wapelekee wageni wapate kutabaruku.
Naam.
Saidina Ali alipoibeba ile sahani, wasifu wa sahani ilikuwa ni nyeupe na ikiwa imebeba ile asali, akaileta mbele ya Mtume na masahaba wakiwa wako pamoja na Mtume, akaiweka mbele yake.
Naam.
Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla ya kufanya chochote na kuruhusu kuanza kupata ile baraka ya asali, alipoangalia akaona sahani nyeupe, lakini juu ya sahani kuna asali.
Naam. Asali.
Alipoangalia tu ndani ya asali mla akakuta kuna unywele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, akawaambia mimi hapa mbele yangu naona kuna vitu vitatu. Naona kuna sahani nyeupe ambayo imebeba asali, lakini kuna asali na katikati ya asali hii kuna unywele.
Naam. Asali. Naam.
Hivi vitu vyote vitatu hivi vinahitaji kila kimoja haki yake. Kwa hiyo nakupeni fursa kila mmoja wenu aeleze nini haki ya kila kimoja, nini haki ya sahani, nini haki ya asali na nini haki ya unywele.
Nini haki ya asali na nini haki ya unywele? Naam.
Kawaida ya masahaba walikuwa hawamtangulii Saidina Abubakar. Mtu wa kwanza aliyekuwa wa kwanza kuchangia katika hilo alikuwa ni Sayyidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu.
Sayyidina Abu Bakar.
Sayyidina Abubakar akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mtu kuwa na dini ni bora na inapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu kushinda sahani hii iliyobeba asali. Kwa maana ya kwamba sahani imebeba asali, na Muislamu au mwanadamu akibebwa na dini anaishi maisha yaliyokuwa mazuri, maisha ya heshima, maisha ya ubinadamu.
Naam.
Lakini kama mtu hana dini, yani hana kitu kinachomuongoza,
Naam.
hana kitu ambacho kinamzuia kwamba hili si zuri, hili ni zuri, anaishi kama mnyama, yani hana utaratibu.
Hana.
Kwa hiyo Saidina Bakari akamwambia Mtume na wale masahaba kwamba bwana, mtu akiwa na dini ni bora na anapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kushinda sahani hii tunavyoiona ilivyobeba asali. Akasema lakini mtu kuwa na imani na yakini ya dini yake, kama ni Muislamu, kuwa na imani juu ya Uislamu wako, ukaudhibiti Uislamu wako, ukawa unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ile ni tamu ndani ya moyo kushinda asali hii. Lakini akasema mwisho, kuchunga imani hiyo ikae moyoni mpaka mwisho wa pumzi yako ni nyembamba kushinda asali. Na ndio maana utaona baadhi yetu na baadhi ya ndugu zetu, mtu unamwona yuko na imani, anafanya mambo ya kheri na nini, lakini anafikia wakati unashangaa kumwona tena yuko nje ya mambo ya kheri.
Unafikia wakati
Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ametuambia mara nyingi tuombe husnul khatima, husnu njema, mwisho mwema, kwa sababu hivi vitu viko mikononi mwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kukupa uwezo wa kuvimiliki, ukamiliki hiyo huo Uislamu wako, ukaimiliki ile imani mpaka maisha yako yanatoka ukafa ukiwa ni Muislamu.
Mwisho mwema. Naam. Wa taala.
Kwa kweli ni tunu kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo watazamaji wetu, Wanaweza wakapata mafunzo katika hili, katika kisa hiki, na wao haya ameyazungumza Sayyidina Abi Bakar, lakini na yeye au mtazamaji wetu anaweza kuna mazingatio, anaweza akatafuta akaona kuna kitu kwamba sahani hii mimi naifananisha na kitu fulani, asali hii mimi naifananisha na kitu fulani, unywele huu naufananisha na kitu fulani.
Naam. Kisa hiki, naam, naam. Naam, naam. Na Abu Bakar ana kuna mazingatio. Unywele huu na kitu fulani. Sawa sawa, Sheikh Amir Hofu. Kuna unalotaka kuongeza katika hili kabla sikuuliza swali?
Unaweza kuniuliza swali kabla sijaongeza?
Haya, kwa sababu muda wetu pia hatuko mbali kuweza kukamilisha safari yetu ambayo tumekusudia kuifanya.
Ndio, ndio,
Tuna wastani wa kama dakika 3-4 hivi ili tuweze kukamilisha.
ndio,
Umezungumza kuhusiana na maneno ya Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu, na kimsingi alikuwa ni maneno ambayo ukiyatafakari kuna mazingatio kama tulivyotangulia kusema.
ndio.
Kuna kasumba, mimi napenda kuiita hivi kwa sababu imekuwa ni jambo ambalo lipo sana. Yaani sisi Waislamu mashallah, kwanza tumshukuru sana Allah kwa hii neema ya Uislamu, lakini jambo la pili tunamshukuru sana Allah kwa neema nyingine ambazo ametujalia hususan katika zama tulizokuwa nazo sasa hivi.
Alhamdulillah.
Ulinganiaji, dawa imekuwa ni nyepesi.
Naam,
Dawa imekuwa ni nyepesi kwa maana ya ufikishaji wake kwa madai.
naam,
Kama hivi kuna vyombo vya habari, kuna mitandao ya kijamii, maana yake maduati, walinganiaji wanafanya dawa katika nyanja mbalimbali. Tofauti na zamani, ni lazima kama hujafika msikitini, kama hujafika kwenye muadhara, hujakutana na watu ili uweze kuwalingania kama ambavyo ilikuwa sasa hivi.
naam,
Tunapitia kupitia kipindi kama hiki tu MISHWAARI, tunazungumza na mamilioni ya Waislamu.
naam,
Kwa hiyo kumekuwa na urahisi, yani kwa pande zote mbili, kwa mlinganiaji na kwa ambao wanalinganiwa.
naam,
Shida ni kwamba changamoto au hiyo ambayo mimi naiita kasumba ya kwamba pamoja na urahisi huu, lakini bado watu wa zama hizi ambayo kuna mazingira kama haya ya ulinganizi kuwa mwepesi na wao kuweza kupata elimu na kuwaidhika kwa namna mbalimbali tofauti. Sasa hivi simu kila mtu anayo mkononi, maanake anaweza akaiangalia simu yake akasikiliza mawaidha akapata vitu kama hivyo.
naam. Sikiliza.
Lakini ndio tumekuwa kidogo wazito sana katika dini. Ukiangalia akhlaki zetu zimekuwa mbovu, ukiangalia mmomonyoko katika maadili umekuwa ni mkubwa. Shida ni nini? Tukitoka hapa hapa katika haya mazingatio ya Saidina Abubakar juu ya katika hichi kisa ambacho ulichoanza, kwa mtazamo wako Sheikh, unadhani shida, tatizo ni nini?
Matatizo yanaweza kuwepo mengi
Ndio.
kulingana na ulimwengu wenyewe sasa ulivyo na tamaa ambazo hivi sasa tumezibeba katika nyoyo zetu, hazimpi fursa, hazimwachii. Yani ni kama tumetekwa na zile anasa za kiulimwengu, kama ulivyosema kwamba awali vitu kama hivi vilikuwa havipo, lakini pia awali wakati huo huo anasa ambazo hivi sasa tunaziona pia hazilikuwa hazipo.
Naam. Zilikuwa zipo, naam.
Kwa hiyo kuongezeka pia kwa anasa za aina hii na kumewatia baadhi ya watu wengi kuitafuta dunia kuliko kuitafuta akhera.
Kuliko itafuta dini akhira yao, naam.
Na sasa hivi mtu anaona ni bora apate pesa nyingi afanye jambo lile na lile, ingawa kutafuta sio vibaya, lakini pia wanatafuta kwa kiwango ambacho yani mtu mwenyewe anaji overwork katika kutafuta hilo, anasahau kwamba pia akhera inatakiwa kutafuta.
Sio kosa, naam. Itafutwe.
Lau tungelikuwa tuna nafsi zetu zinaturuhusu kugawanya, tukasema sasa hivi twende kwenye nani, lakini tuweke na time nyingine ya kusikiliza vitu kama hivi, ingelikuwa ni kwa kweli ni rahisi, ingekuwa ni mwepesi.
Kabisa. Nikikuwa ni mepesi. Shekhe, na naomba nikukatishe kwa sababu tayari tumeshafika katika safari yetu tulipokusudia kuweka nanga, kuweka ukomo. Nikupe dakika moja tu Sheikh Amir Hofu uweze kuwanasihi wanaotazama kwa ujumla kuhusiana na mazingatio tuliyopata katika kisa kile cha Saidina Abu Bakar radhiallahu anhu.
Kwa hakika Uislamu, Mwenyezi Mungu ametuletea Uislamu, akatuletea dini la pia akamleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwa kweli Ametuelezea, ametufafanulia Uislamu ukoje, neema zake, mema yake.
Naam. Alayhi salam.
Ni vizuri kwetu sisi ambao dini yetu imekuwa ni nyepesi kwetu, urahisi wa kuisoma, hata kama hukwenda shule, mawaidha ndio kama haya yanatufuata mpaka mitaani. Kwa kweli hatuna jambo lolote ambalo litatupa udhuru mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama kama hatukuelekea kule anakotaka Mwenyezi Mungu, kwa sababu ametupa urahisi wa kufanya yote haya, kusikiliza, kusoma kwa kila aina, ili tuweze kufaulu siku ya Kiyama.
Ili tuweze kutekeleza.
Kwa hiyo kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa umma wangu wote watakwenda peponi ila watakaokataa. Sasa Kiyama hakutakuwa hakuna udhuru, kwa sababu tayari wewe umeshaelezwa kila kitu na umefafanuliwa.
Sasa shukran sana mtazamaji, kama ambavyo umeweza kusikia, hayo ni maneno kutoka kwa Sheikh wetu Sheikh Amir Hofu, na bila shaka kinachobaki kwetu hizo ni nasaha, sisi ndio tunatakiwa tuzifanyie kazi. Baada ya kusema hayo, hatuna la ziada kwa sababu tumefika ukomo wa safari yetu. Na hapa ndio mwisho wa kipindi chetu cha Mishwari kwa siku ya leo. Tukutakia utazamaji mwema wa mfululizo wa vipindi vinavyofuata, na tukuage kwa kuambia asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
These months of peace, these months of freedom, these months the people feel alone. There is no Iblis, it's not lockdown. Repent to Allah, do the no wrong.